Tuna nini? Tuseme tuna kama ile tuna, yani tupo karibu sana na huo ukweli, sababu ndo tunashinda huko. Wanasema wazungu, once you do something every day you become an expert. Yani you become an expert kwamba kwa vyovyote vile lazima utakuwa huko huko tu, yani hata yani hisia zako zinakuwa ziko huko. Sasa ukiangalia Wagner ni kundi, na lile kundi linafadhiliwa na Urusi, ni kundi la nje la Urusi ambalo hilo wazo la kuanzisha ile kundi walianzisha hao wakina Prigozhin, Dmitry Utkin, na yule mmoja ambaye ni mstaafu. Wao ndo walianzisha hilo kundi. Lengo kubwa la hilo kundi lilikuwa ni kupambania maslahi ya Urusi. Sasa Urusi wakaingia nini? Ikabidi walifadhili kwa asilimia kubwa, serikali ndio inalifadhili hilo kundi. Kwa hiyo lile kundi haliwezi kufanya kazi na mtu yoyote yule, mtu ambaye hana mahusiano mema na Urusi.
Sawa sawa.
Sasa okay, akakabidhiwa kiongozi ambaye amekuwa akilinoa lile kundi ni Dmitry Utkin, ambaye Dmitry Utkin ndo aliyekuwa anatoa mafunzo kwa waasi waliojitenga huko Donbass 2014 na kuendelea. Dmitry Utkin ndo aliyesababisha yale majimbo ile Donbass yote ile yakasimama vile, ni Dmitry Utkin, lakini kwa ufadhili huo huo nani?
Wa serikali ya Urusi kupitia Wagner.
Serikali ya Urusi. Umeona? Sasa Dmitry Utkin na Prigozhin wale ndo wakasi. Yaani shida sio Urusi, sio kwamba kundi liko chini ya Urusi. Shida ni kwamba hilo kundi liko chini ya Urusi, anayeliongoza ni nani? Na anayeliongoza yeye, anayeliongoza ile kundi yeye yupo katika, yani ana utashi kwa namna, katika kiwango gani? Kwa hiyo wewe kama alivyoondoka Osama bin Laden, si ndio? Tukaamini ya kwamba Al-Qaeda imefanyaje, imeisha, si ndio?
Imeisha, ndio.
Akateuliwa kiongozi mpya, lakini Al-Qaeda ya Osama bin Laden na hii ya sasa hivi ni tofauti kabisa.
Tofauti kabisa.
Tofauti kabisa yani. Umeona? Sasa wanavyoondoka viongozi wa makundi haya ambao walikuwa hilo kundi yani lipo kwenye damu, kwenye moyo wake. Yaani lipo kwenye moyo wake yeye, akiamka ni Wagner clan, Wagner, akiamka ni Wagner clan, Wagner. Huyo mtu kija kumuondoa ukamuua pengine huyo mtu, hilo kundi automatically linakuwa ni kama karatasi tu au ganda la mua la jana, chungu kaona kivuno.
Ni kweli.
Sasa wewe umemuua huyo mtu, ameondoka. Sasa Wagner haiwezi kuwa ile ile, ndugu yangu.
Ila ni kweli, ni haiwezi kuwa ile, kwa sababu hata katika maandiko ya Biblia kuna sehemu inasema mpige mchungaji halafu kondoo watatawanyika. Umeelewa? Mchungaji akishapigwa kondoo wanafanyaje?
Atawanyika.
Wanakosa mchungaji, sasa wanafanyaje? Wanyama wakali wanagawana tu.
Ndio.
Sasa yani lengo langu mimi ni kwamba yani, au msingi wa swali langu, ni kwamba ni factors zipi ambazo zinawapa watu uhakika kwamba ni Putin na kushindwa kutoa nafasi nyingine kwa upande wa maadui, kwa sababu hapa kuna Ukraine. Ukraine anatumia magaidi, na hii ni kwa jibu ya makala zako ambazo unazitoa, japo na sources zingine zipo kwamba Ukraine anatumia magaidi. Hilo moja. Kuna CIA, halafu kuna Mfaransa. Na yaani mimi sasa hivi hata Marekani simuwazi sana. Mimi namuwaza sana Mfaransa kwa sababu ya issue ya Niger. Sasa msingi wa swali langu ni kwamba kwa nini watu wako very specific na Putin? Watu hawawezi kuona kwamba adui anaweza kutumia hiyo slight mistake ambayo au mgogoro ambao kati ya uliotokea kati ya Wagner na amini Prigozhin na Putin, wakatumia mwanya huo huo kusababisha maafa kama haya. Hilo ni moja. Lakini la pili, Putin hata kama Prigozhin hamtaki, ndio aondoe top player viongozi 7 wa Wagner, sio ni 7, sio ni ngapi? Ni 7 kama sikosei. Anaweza kafanya hivyo.
Anafanya.
Kwa nini na kwa maslahi yake?
Kwa sababu amezoea kufanya hivyo. Kwa sababu sio Prigozhin sio mwanga wa kwanza dhidi ya Vladimir Putin. Vladimir Putin ni mtu wa visasi, hasamei. Hawezi kukusamehe kabisa. Kabisa, hana muda wa kukusamehe, yani hana muda wa kusamehe watu. Watu wake wale ambao wanahisi wamemkosea yeye binafsi, watu wake wale ambao wamehisi walikosea serikali ya Urusi. Sababu hapo kuna mambo, kuna maslahi binafsi ya Vladimir Putin, alafu kuna maslahi ya Urusi kwa ujumla.
Sasa
Sasa wale wana ajenda nyingi, wana mambo mengi. Kwa hiyo ikitokea mtu ambao ni stubborn, ni radical, wanamuondoa. Kwa serikali nyingi duniani zina kipengele cha kuwaondoa watu. Serikali huwa zinaua. Serikali huwa zinaua kabisa. Kipo kipengele serikalini kule, muweni huyu. Zinaua serikali kwa maslahi mapana hiza ya serikali husika au kwa maslahi mapana ya taifa. Sasa ukishakuwa radical kidogo wanakuondoa. Wanakuondoa. Na kwani ndege imetokea? Kwani ndege hiyo ndege leo panda imetokea Afrika moja kwa moja?
hapana.
Ndege imetokea ndani ya Urusi. Inatoka jimbo moja kwenda jimbo lingine. Yaani ndani ya Urusi kutoka jimbo moja kwenda jimbo lingine ni ndani ya Urusi, pale pale ndani ya Urusi. Hao magaidi wamefika paka kwenye ndege ilipokuwa. Kweli watu kama wale ni watu wa juu kabisa, hauwezi kupenya penya ovyo. Yaani huwezi kuwafikia fikia ovyo unavyotaka, huwezi kuwafikia fikia ovyo. Unafikiri kumfikia, unaweza kumfikia Prigozhin kirahisi? Hata alivyokuwa anaongea kwenye clip wenyewe, kwenye ile clip alivyokuwa anaongea yuko Mali, ilikuwa Mali pale. Amezungukwa na magari kama 7 8 hivi. Yako kule, yaani huwezi kufikia kirahisi yule bure bwana. Alikuwa na ulinzi sawa sawa na ulinzi wa viongozi wengi tu wa Afrika. Ulinzi ambao sio kawaida, kwa huwezi mfikia kirahisi. Maanake mtu ambaye anaweza kumfikia Prigozhin na kumfanyia vurugu na kumuua ni serikali yenyewe. Ni serikali yenyewe ambayo ina nguvu kubwa, inaweza ikapiga simu, tokeni hapo, tokeni hapo, tokeni hapo, kabadilisha uongozi pale, wewe hamia huku, hamia kule, huyu bwana hivi na hivi, likapanga tukio, mtu anauawa. Alafu nyinyi mnabaki hamuelewi kilichofanyika. Sasa mtu kama Prigozhin hawezi kumuua kirahisi hivyo au kumfikia kirahisi, hata hao magaidi hawezi kumfikia kirahisi hivyo. Yeye mwenyewe ni kiboko ya magaidi. Kwa sasa kwa sababu amefia katika ardhi ya wapi? Ya Urusi. Ndio maana anahusishwa yeye mwenyewe Vladimir Putin. Kwa sababu amefia kule. Kafia ndani, kafia kwenye ndege za Kirusi. Na hiyo ndege imetunguliwa. Na wengine bomu lilikuwa limetegwa. Sasa wewe ndugu yangu Baragi unasema kwamba eti kwamba CIA kamfikia huko. Au magaidi wamefikia huko. Magaidi kwa maana pale KGB wako busy kila siku. Wako busy kila siku KGB pale Urusi. Sasa KGB maana hawajaona, hao magaidi hawajaona KGB wakaenda kutega mabomu kwenye ndege au wakilipua hawajaona. Maana hao magaidi wao au KGB hawakuona dalili zozote zile kama huyu bwana anataka kuuawa. Kama kwa sababu CIA huwa wanasema jamani, sehemu fulani kuna hatari hivi na hivi na hivi. Kwa ni makini ama ondokeni. Ina maana KGB hawakuona dalili ya yani okay, hiyo ndege ina maana haikuwa scanned. Kwamba
Shida hapo sasa.
hiyo ndege haikuwa, kwamba ndege inavyo lazima iwe scanned kwamba ipo salama sasa nendeni. Hiyo ndege haikuwa scanned. Okay sawa. Ndege ipande juu, ipande juu, itembee na kutembea afu ghafla ianze kuporomoka. Ndege inayoanguka kwa hitilafu inayumba, inapambana, anapambana mtu. Sasa ndege inapambana, mtu anaenda pembeni kwenye miti inapambana ndio inatua. Ndege imedondoka kama nazi. Yaani imetua tu inashuka yenyewe tu inashuka.
Kuja free fall.
Yaani inashuka tu yenyewe inashuka, hamna chochote, maana yake imepigwa. Maana imepigwa na unaambia Urusi wana risasi za namna hiyo. Zipo. Imepigwa ndege imedondoka kama ilivyo, yani kama mwembe vile. Uo pu chini. Sasa utasema kwamba eti nani? Ndio maana unakuta suspect wa kwanza. Suspect wa kwanza ni Urusi na Vladimir Putin wao. Ndio suspect wa kwanza. Wa pili hapo unaweza ukamweka Zelensky kidogo, yani kwa mbali sana.
Alafu Marekani yuko mbali kwa 10% labda mbali huko. Kwa sababu hata wao Marekani hawawezi kumuua Prigozhin, labda kumkamata. Marekani huwa hawaui unless yaani wakikuua wewe, maana yake ni kwamba wewe umegusa maslahi ya Marekani moja kwa moja. Moja kwa moja kule Marekani kule. Kama alivyokuwa sawa Bin Laden. Huyo hamna kesi. Wanakuua. Lakini hizi kesi zingine za magaidi za nini, hata Putin mwenyewe hawezi kumuua, anamkamata. Kwa hiyo ndio maana, lakini pia vile vile kwa nini tunasema kwamba kwa nini analaumiwa yeye? Series ya matukio, ugomvi wa Prigozhin na Wizara ya Mambo ya Nje ya Ndani ya Ulinzi ya Urusi, ugomvi wa Prigozhin na Vladimir Putin mwenyewe amewahi kumkosoa.
Yeah.
Wakosoaji hawana nafasi ndani ya Urusi, haimaanishi wewe ni maarufu kiasi gani. Ukishakuwa mkosoaji ndani ya Urusi hauna nafasi kabisa.
Yeah.
Na pia vile vile wako viongozi wengine wako ndani mule mule leo kiwa sumu wapinzani. Mimi sina shida, maana wapinzani mtu kakimbia Urusi, amekimbia kwa magharibi Ulaya, akawekewa sumu, amekufa taratibu taratibu sana na sumu yake. Umeona? Wengine wako ndani. Na sio Surovikin yule kamanda wa Armageddon yule, aka Armageddon, Surovikin. Taarifa zitoa kwamba Surovikin amekamatwa. Mtoto wake wa kike akaambiwa aongee na vyombo vya habari, akasema hapana, baba yangu yuko salama salimini, hajakamatwa, yuko mapumziko. Taarifa za tarehe 23 24 zimesema kwamba Surovikin amevuliwa vyeo vyake vyote. Vyeo vyake vyote. Kinachofuata ni kesi mahakamani au kinachofuata naye auawe.
Yeah.
Maana wale wote ambao yani ile layer, ile top layer ya Wagner, ile top layer ya Wagner wote wale, sio ndugu yangu, wale wote wale, wale wote wale wote wapo wameuawa, wengine hao 7 na wengine wamefunguliwa kesi na mmoja akapotea hajulikani alipo. Kama unadili na Surovikin, sawa? Surovikin unadili naye, Utkin yule alikuwa ameshafunguliwa kesi mahakamani, mwingine akapotea, sawa? Wengine hapo vizuizini, huyu mwingine huko ameanguka na ndege.
Aise, yani honestly, by the way, hawezi kuepuka hata kama hajafanya, hata kama hajafanya, lakini hawezi kuepuka lawama.
Sasa ndio tunasema kwamba sasa mimi watu wanakuwa wanielewi. Nasema kwamba hili swala, unajua watu watakaa tu wewe upo tu huko na Putin tu, yaani wewe uko tu huko, yaani usiguse sehemu nyingine.
Sema hapa. Sasa unajua watu wengi hawajui maana ya uchambuzi, na ndio maana unajua mtu ambaye unatoa nafasi upande wa pili, watu wengi hawaelewi, watu wanataka kwenda direct
Wale watu wanataka mimi, yani wanataka mimi sasa niwe tu, yani wakufanya tu kama matokeo ningekuwa upande wa nani?
wa Putin.
Sasa kwa ipo hivyo. Yani upo hivyo.
Uchambuzi hauko hivyo by the way. Yaani ukishakuwa direct huo sio uchambuzi sasa, ile taarifa ya habari.
Upo hivyo, umeona. Na sisi hapa tunakuwa upande wa IBM, tunakuwa upande wa upande wa ule upande wa mtu ule kule ambako mtu anakoonewa ndiko sisi tunakuwa kule. Kule mtu anakoonewa ndo tunakuwa tuko kule. Sasa wewe huwezi kuwa na dini na watu ambao ni key figures. Key figures huwezi kuwaua ovyo. Mahakama ya watu Wayahudi huwezi kuwaua ovyo, sababu Wayahudi wana mahakama zao. Wanahukumiwa kwa sheria zao duniani kote. Wayahudi hawashiriki kwenye mahakama yoyote ile duniani. Hawashiriki kwenye mahakama yoyote ile duniani. Wao kama wao Wayahudi wana mahakama za kwao.
Sawa.
Kwa hiyo hata Marekani pale wako Wayahudi pale karibia milioni 15. Pale Marekani pale wako Wayahudi pale. Wale Wayahudi pale hata afanye kosa hawezi kwenda kuhukumiwa kwenye mahakama hizi za kiraia za kawaida hizi ambazo wanaenda wengine na Rakeli na wana mahakama zao, wana benki zao, wana migawa yao, wana nini. Wayahudi wao wana vitu vyao. Kwa Myahudi mwenzao akifanya kosa wanamchukua, wanajua namna ya kudili nao wao. Kimya huko huko, wewe huwezi kujua. Sasa yule bwana ni Myahudi. Yeye kajichanganya kamuua. Sawa. Unapomuua Myahudi